Akatokea mtu ambaye ananijua zaidi akanifuata akanipeleka pale. Nikamwambia mimi nishafanya kipindi naondoka. Akanipeleka pale kunibananisha. Watu wa Simba walikuwa wananiangalia sasa nitazungumza nini? Kwenda pale nazungumza kitu tofauti na wao kwenye fikra zao. Pale pale nikaona wanaanza kuongea, wakaona haitoshi. Wanifikie wanivamie ili wafanye kile wanachoona kinafaa. Mmoja akafika akanisukuma. Nikamwambia brother, samahani sana. Ulikotoka nyumbani kwako hujaja na mimi uwanjani. Na mimi nilipotoka nyumbani kwangu sijakupigia simu twende Benjamin Mkapa. Kila mmoja alikuja kwa nauli yake, alikata kiingilio chake, akaja kuiona Simba yake. Sasa unaponisukuma wakati natoa maoni yangu, unamaanisha kwamba mimi ndo Alassane Kante? Maana mimi ndo unanisukuma, maana Alassane Kante ndo karudisha mchezoni. Wale jamaa wanapata goli, wanasema kumbe muda bado unaruhusu, tunaweza kupata na lingine, na kweli wamepata na lingine na penalti juu. Wameshindwa wenyewe kutufunga. Ngoma inaisha pacha. Wewe unanisukuma mimi, kisa unataka mimi nikae kwenye mic, niongee unachotaka wewe. Ni kitu ambaye hakiwezekani. Never. Yaani wewe sahau. Kama ulinifuatilia mimi kama mdau wako naipambania klabu, endelea kunifuatilia kwa kile ambacho ninachokizungumza mimi, maana nishaona kule nakoenda. Siwezi kuona kwamba mchezaji ndo kakosea pale uwanjani, niende nikamlaumu mtu, sio. Yaani kumwa umwe bundi, lakini sindano akachomwe kisozi. Kwa sababu ni kidege ambaye kinapiga sana kelele. Yule yule ambaye anaumwa ndo atakuwa achomwe yule yule. Kwa mimi niliona pale wana Simba tungekuwa kweli tuko kitu kimoja, tungegonga pale pale kwamba mchezaji huyu katukosea, kafanya kitu sio, tumjadili yule ili ajue majukumu yake. Akuja Simba kutembea, kaja Simba kufanya kazi. Leo tunajua kina Inonga tuko nao, kwa nini hatuko nao? Sio wameondoka kwa sababu ya kutufelisha. Chema Lonifondo kwa nini hatuko naye? Si alitoa basi kama zile? Kwa nini hapa angeendelea kuwepo? Lakini kwa sababu sisi tunajua moja kwa moja shida ni viongozi wetu, basi tumekaa kwenye midomo ya viongozi wetu na viongozi wenyewe tuliowachagua ndio tumekaa kwenye midomo hiyo. Mimi Mangungu kila siku nakaa nampigia kelele Mangungu, Mangungu kwa sababu moja tu. Mangungu wakati anaiomba Simba, kuna mtu kajiuzuru ndani ya Simba. Tujiulize kwa nini kajiuzuru ndani ya Simba? Wakati anajiuzuru ndani ya Simba, Salim Mkwabi alituambia kabla hajajiuzuru Simba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Nguvu imekuwa ndogo upande wangu. Kwa hiyo itafika mapindi nitashindwa. Sio kukaa kwenye maiki kama hivi. Ametuita na akatuambia, sisi tulikuwa tunalijua hilo. Mwisho wa siku tunasikia kwamba anajiuzuru, anasema familia yake iko mbali, familia yake iko Tanga. Wakati anachukua fomu kuomba Simba, familia yake iko wapi? Ilikuwa Mbagala au ilikuwa Oysterbay? Manake alizunguka mbuyu, watu wametoka kwenye msoto wa miaka 5. Nikisema shida, mtaonekana mimi ni adui kwa sababu watu akili zao zote zimelala kwa Mo. Na hata katiba inapitishwa, watu pale wameenda Mo, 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 ili mradi katiba ipitishwe, watu wafanyeje? Wapate furaha. Na wana Simba hawapo kwa ajili ya kutaka Isa. Masuala ya Isa wengi kwanza hawayajui. Sisi Simba asilimia kubwa tunataka furaha. Mimi kama inawezekana ule mchakato uchukuliwe ufungiwe kabatini. Uwe haupo kabisa. Turudi kule kule. Kuna vilabu vingapi duniani haviendeshwi kwa mfumo wa hisa? Na vinafanya vizuri. Au vilabu vyote vinaendeshwa kwa mfumo wa hisa? Ule mfumo kama inawezekana, tusihangaike nao tupata shida. Kumuuguza mgonjwa ambaye kila siku apone. Uchukuliwe ufungiwe kwenye kabati, fungia kule. Turudi kwenye mfumo wa zamani tu. Sponsor hao hapo kibao sasa wanakuja. Waje wadhamini wengine waje. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukiniambia kwamba tuna bodi ya wakurugenzi kwa katiba yetu ya klabu ya Simba, kwa sababu mimi mwanachama na naifahamu ile katiba. Bodi ya wakurugenzi ipo kimakosa Simba. Huwezi kuwa na bodi ya wakurugenzi ya pande mbili na kati kampuni bado. Kuna Simba Company Limited mpaka sasa hadi tuwe na bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi inaundwa baada ya kampuni kukamilika. Mpaka leo kampuni hakuna. Bodi ya wakurugenzi inafanya nini Simba? Maanake ni bodi kimvuli, lakini bodi hiyo kimvuli ndio inafanya kazi Simba muda wote. Lakini huyu Mangungu tumempa dhamana aende akafungue ile milango ambayo imefungwa, lakini alipoingia kule ameshindwa kutoka na kutuambia jamani, ile milango mnataka niifungue, imekuwa migumu kufungua kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Anafanya kazi zake kimya kimya. Kwenye kutoka sasa, kwenye kuwajibu watu ndio kwenye shida. Yaani ingekuwa na wajibu kiustaarabu, pengine watu wangekuwa hawamtaki muda wote, lakini akitoka anakutana anajibu yale majibu ya shortcut, kwa sababu yeye mwenyewe kapitia kwenye mazingira ya kuishi kihuni yani au kisera, yeye tunajua hiyo. Kwa hiyo naye majibu yake ndio yale yale. Pap, imeisha. Ndio maana asilimia kubwa watu wameweka kisonono kwenye mioyo yao kwa sababu ya majibu yake, lakini sio kwamba ile kazi ambayo katumwa kule ndani kashindwa kuifanya kwa uweledi na sisi kutoka kutuambia bado anaifanyia kazi ile kazi, lakini shida kubwa majibu yake ndio mawafanya watu muda wote wako na yeye tu. Lakini kwa mimi binafsi najua kabisa Simba shida ni tajiri, kwa sababu kuna mapindi nilikuwa sipo Dar es Salaam, nipo nje ya Dar es Salaam. Mo kashasema kainunua Simba. Mimi kwa kweli ile siku sikupata hata usingizi. Asubuhi mtu anakuja kujibia eti msemaji ndio kapewa zamana ile akajibu. Hivi kwa nini umtese? Yule kaajiriwa Simba. Yule akachaguliwa Simba. Maana yake atakuwa kujibu ni viongozi wa wanachama atakuwa wajibu lile. Kaja kajibu Ahmed Ally, oh sio hivyo, haiko hivyo. Muda mfupi tunamsikia na mwenyewe katwiti tena kwa sababu alikuwa hayupo. Alikuwa yuko Dubai. Ah, sikuwa na maana hiyo. Sasa umetwiti mwenyewe kwamba umenunua Simba, kumbe alikuwa anatekenya waya aangalie shoti kwa wapi, ili ajue kwamba tuko pamoja naye au tumelala, kwa sababu anajua muda wote watu wa Simba wamelala kwenye kinywa chake Mo Mo. Kwa hiyo chochote atakachokifanya sisi sawa. Kwa hiyo tumwambie bwana, kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo maharage bwana yashawiva. Yaani wewe utake usitake maharage yashawiva. Wewe tu kaa kushoto, tupa taulo ili maisha mengine yaendelee. Naamini kabisa kwamba hakuna mwana Simba sasa hivi ukimwambia swala la Mo atakuelewa. Lakini kwa wale ambao wenye uweledi na wanaofuatilia Simba yao toka yeye aingie Simba mpaka sasa, Simba kweli imepanda renki mpaka nafasi ya 5 barani Afrika kutoka nafasi ya 80 nao. No doubt ni ukweli ambao hujafichika. Hata ligi yetu imepanda kwa sababu yake. Kila mtu anajua hiyo. Lakini pia yeye Simba imempandisha chati kutoka alipokuwa mpaka sasa alipo. Kwa pia yeye kafaidika na Simba na bado anafaidika na Simba. Na kilichoniuma, kaanzisha kuzalisha bidhaa kupitia logo yetu bila sisi wana Simba kujua. Hapo ndo pameniuma zaidi. Lakini mpaka leo wana Simba wengi hawataki kulijaji. Sisi tulijaji. Lakini bado tukaonekana kama maadui. Lakini kwenye ukweli sasa tulikofika tunasema tuna Simba sasa hizi, Simba ngano tunayo ambaye Jibika izungumzia. Hicho kiroba sisi tunacho nyumbani. Yaani mtu anachaka hicho kiroba sisi tunaweza tukamletea. Tunacho nyumbani kwa ushahidi kiroba ambaye kishatumika ngano yake. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Hicho kiwanda kiko wapi? Nyinyi mnakijua kiwanda kilipo wana Simba? Ambaye sasa hivi ndio mdhamini wa Simba Queens. Yupo pale. Simba ngano tunayo. Akati kampuni haijaanza, maana yeye atakuwa azalishe bidhaa zake kupitia logo ya Simba wakati kampuni tayari. Si ndio maana Isa? Sasa Isa bado mgawanyiko bado haupo na Simba wewe hujaingia kwa kama kampuni. Leo unaanzaje kuzalisha bidhaa zako kupitia logo ya Simba? Mamlaka yako kupa nani? Sote tuibie mali yetu. Maana tayari Simba alichosema kainunua inaonekana kwa ndani kweli Simba kashainunua. Lakini kwa huku nje sisi hatujui kama Simba kainunua. Sasa kabla sasa haikujafika huko kote, majibu yamepatikana hapa. Kuna waraka kachapeleka kwa CEO kwamba saini ili kile anachoendelea kukitoa kifanyeje kilipwe, na kile alichotangaza bilioni 87 akatumia, na ile bilioni 20 ikiwepo sehemu. Bilioni 20 hiyo umeweka akaunti gani? Hiyo bilioni 20 umeweka akaunti gani? Kwa sababu Simba wanatumia akaunti ya NMB, ndio akaunti yetu ambayo tunalipia sisi ada na kila kitu. Hiyo bilioni 20 kaweka akaunti gani? Kwa sababu aliitisha press na akasema akaunti na bilioni 20 naitoa, naiweka akaunti binafsi. Mchakato ukikamilika naitoa pale naingiza huku. Leo bilioni 20 inaonekana iko sehemu ya matumizi ya Simba. Simba Company Limited tayari. Kama sio wizi, wewe mwana Simba yote ambaye atatuchukia sisi aendelee kutuchukia. Mimi binafsi sina kanuni ya kumwogopa mtu. Mimi nitakuheshimu pale unaponiheshimu. Usiponiheshimu mimi napita na wewe. Sababu wapo kwa walikuwa wananichukia, sasa hivi tunasalimiana na tunaongea vizuri. Kwa hiyo mshabiki wa Simba yoyote anasema kwamba mimi chawa, nishapewa hela sina Mangungu, nimepewa hela sina labda na Play Again, au nimepewa hela na magoli, basi na wewe mtafute mtu wako ambaye kwenye Simba unaona na umatemate, na wewe uende akakupe hela. Sisi sawa, mimi nalipwa. Na wewe mtafute mtu unamuona wewe na umatemate naye akupe hela. Utamsikia anaitisha press nyumbani kwake, anatangaza pesa aliyoitumia Simba. Sasa sisi tunapiga tena press hapa hapa tulikokuwa tunakutetea. Tunakubutua mwenyewe kwa sababu tumekwambia vunja bodi yako, weka watu wengine. Umeleta watu wale wale ndani ya Simba. Maana wewe hujavunja bodi. Wewe umevunja miti tu. Umeamua kujenga gorofa, sio kuvunja bodi. Kwa sasa hivi sasa tunapita na wewe mwenyewe, hatukuachi salama. Huu ni muda wa kupita na upande huu. Sio kupita na upande wa Simba Sports Club. Tunapita na upande huu wa tajiri. Hatukuachi tena kama sisi tunapita na wewe mwanzo mwisho. Sasa hivi ulikofikia pesa zako ikiwezekana kuna watoto huko yatima wanataka kusaidiwa huko. Sawa? Wapo kibao watoto yatima na huko ndio kusema ambaye kupata thawabu zaidi pengine kuliko huko kwenye mpira. Sisi ushatusaidia kama thawabu Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hapo ulipotusaidia kwa muda huu panatosha. Sasa hivi peleka kwa watoto yatima huko. Kuna mashule yatakuwa kujenga kwenye taifa hili. Watu wanataka misaada huko. Peleka pesa zako huko zikawahudumia hao, utapata thawabu zaidi palipofikia. Kwa sababu kama jina ushapata. Mohamed Dewji tajiri namba ngapi? Namba 1 Tanzania, ulikuwa namba 1. Mohamed Dewji tajiri namba 12 barani Afrika. Lakini mpaka Motsepe anakujua vizuri. Gianni Infantino kakupigia saluti kakupatia Benjamin Mkapa kwenye African Football League. Maana anakutambua. Anakutambua kazi yako. Sasa kama umepata heshima hiyo na sasa unataka kutuorozeshea madeni tukulipe, basi sio Simba Sports, kwa sababu mpaka sasa wewe ni mfadhili Simba. Wewe sio mwekezaji wa Simba. Uwekezaji Simba bado. Simba bado tunaendesha mfumo wetu kizamani. Hiyo bodi ya wakurugenzi ni bodi hewa, bodi kimvuli ambayo ina watu karibia 200. Hiyo yote maana wewe unawalipa. Kwa hizo pesa unazodai Simba si bilioni ngapi? Hizo ni pesa ambayo unawalipa wafanyakazi wako ambao wanasimamia pesa zako. Sio Simba Sports. Na kama kuna kiongozi kasaini ambaye katoka upande wa wanachama kasaini pesa hizo, huyo sasa tutadili nazo na pesa atalipa na familia yake. Sio Simba Sports. Mimi nipo hapa. Mimi mwanachama hai wa Simba.
Kama hizo pesa umesaini unazodai, ambaye wapo ambao wamesaini, basi hizo pesa kama kasaini mtu ambaye kachaguliwa na wanachama, pesa hizo basi ajiandae yeye na familia yake kwenda kulipa. Ila Simba Sports Club hailipi hata senti 5 kwenye pesa hizo ambazo unazodai. Simba itabaki kuwa salama na wewe binafsi utabaki kuenjoy na Simba na pesa ambayo umezipata Simba na faida ambayo umeipata Simba. Lakini swala la madeni Simba sahau. Mwenzako Manji alidai bilioni 11. Watu wakamwambia lete nyaraka hiyo ambayo tumesainiana na wewe, udai bilioni 11 tukulipe. Manji mpaka anaondoka duniani tunavyosema saizi hayupo. Tunamtakia kila la heri kwa alipo. Hiyo nyaraka hajawasilisha klabuni. Watu kule wamwambia alete tu, tuoneshe tuliposainiana tukulipe. Hakupeleka. Sasa na wewe kama hizo nyaraka zipo, umesainiana na viongozi hao upande wa wanachama, awe Murtaza Mangungu, awe mjumbe wa bodi ya Shabalala, awe Isa Masudi, awe Selemani Alubu, au kama wapo umesainiana nao, basi wao wajiandae hizo pesa watalipa na familia yao, sio Simba. Kwa sababu sisi hapa zamani wakauze Simba, zamani tukawekeze, lakini kuwekeza kwenyewe inaonekana katiba ilivyopindishwa pindishwa kwamba inamfeva yeye, na sisi ndio maana tumemwambia Mangungu, nenda hakikisha katiba hii inarudi upande wetu. Sasa inaonekana Boka kashashindwa katiba irudi upande wetu, anaanza kuzira sasa, kususa na kutengeneza mabomu na kuweka machawa nje ili kutupigisha shoti tuwe tuendelea kufungwa, afu katulia kimya. Wewe Simba inacheza fainali ya huko. Simba inacheza, imecheza Morocco ulikuwepo. Lakini timu inaenda Zanzibar, unasema mimi matokeo yaliyotokea Morocco sijayapenda, Zanzibar siendi. Unamsusia nani? Mtoto wa kwako kashakuwa chizi, unamsusia nani? Unamsusia jirani wa kwako. Jirani sasa anaendelea kumpa matakataka yale, kwani wake yule. Kwa hiyo kama mtoto ni chizi ni wa kwako, nenda kamshuhudie. Haupo kabisa. Alafu unasema kwamba wewe unaitakia mema Simba. Kwa hiyo baada ya press ile ya kukua wewe hapa na kupamba vunja bodi, ukatuona sisi kama namna gani, ukatuelewa, ukavunja bodi, ukaweka tena watu wa Simba. Sasa hivi leo tunakukanyaga, sio kuvunja bodi. Sasa hizi beba vilago vyako, nenda kaishi Dubai, pesa zako, kajenga mashule, kahudumia watoto wa Simba. Mimi nimemaliza.